Anaendelea Mheshimiwa Lissu, shahidi wa kificho ni kweli. Mheshimiwa Lissu, eleze majaji kama hayo maneno kuhusu majaji yapo? Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, je, kwenye maelezo yako polisi uliandika kuhusu polisi nao kuiba kura? Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, je, umetaja tume ya uchaguzi hata mara moja kwenye maelezo yako polisi? Shahidi, sijataja. Mheshimiwa Lissu, je, kwenye maelezo yako umetaja uchaguzi wa mwaka 2024 hata mara moja? Shahidi, hamna. Mheshimiwa Lissu, ulisahau ulichoandika polisi? Shahidi, nilikuwa naandika maelezo sio kitabu. Mheshimiwa Lissu, umesema tulikuwa tunaendelea na mabishano, nilipata hamasa. Sasa haya maneno kuwa ulipata hamasa kama yapo kwenye maelezo yako polisi? Shahidi wa kificho, hayapo. Mheshimiwa Lissu, unasema uliingia YouTube kwa kutumia simu janja, yako wapi kwenye maelezo yako ya polisi hayo? Shahidi wa kificho, niliingia YouTube maana yake nilikuwa na simu. Mheshimiwa Lissu, huwezi kuingia kwa kutumia kompyuta? Shahidi wa kificho, mimi sina kompyuta. Mheshimiwa Lissu, sasa ndio ujibu swali langu kuwa ulisema uliingia kwa kutumia simu. Shahidi, sijataja. Mheshimiwa Lissu, umesema uliingia kupitia chaneli ya Jambo, sasa tuoneshe hayo kwenye maelezo yako. Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, unasema ulishtakiwa kwa kufanya fujo, tuoneshe hilo nalo kama lipo. Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, umesema ulipata dhamana asubuhi. Shahidi, naomba nirudie. Mheshimiwa Lissu, hiyo kurudia utarudia ukiwa unasimulia ndugu zako wa Kiranyi. Shahidi, sawa. Mheshimiwa Lissu, swali langu waeleze majaji kama hayo maneno ulidhaminiwa asubuhi yapo kwenye karatasi yako ya maelezo. Shahidi wa kificho, hayapo. Mheshimiwa Lissu, kwenye maelezo yako ya polisi uliandika kuwa una akaunti ya YouTube. Shahidi wa kificho, sikusema. Mheshimiwa Lissu, umesema mlisisitizana kuunga mkono maneno ya Lissu. Shahidi, kweli. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kama kusisitizana kuunga mkono kauli za Lissu ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi. Shahidi wa kificho, mimi sijui kwa sababu sio mwanasheria. Mheshimiwa Lissu, mnasisitizana kuunga mkono kauli zangu za kuzuia uchaguzi na uliza kufanya hivyo ni kosa? Shahidi wa kificho, ni kosa, ndio maana tutakamatwa. Mheshimiwa Lissu, je, ulipelekwa mahakamani kwa lile kosa na kufanya fujo? Shahidi wa kificho, hapana. Mheshimiwa Lissu, baada ya kuchukuliwa maelezo tarehe 3 mwezi wa 4, je, walihangaika tena na wewe kwa hilo kosa la kufanya fujo? Shahidi, walisema niwe na ripoti. Mheshimiwa Lissu, walikuwa wanakuambia nini? Shahidi, nafagia nje na seni alafu naondoka. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo hawakukwambia lolote zaidi ya kukufanyisha kazi? Shahidi, ndio maana nimefika hapa, wewe ndio umenisababishia. Mheshimiwa Lissu, tarehe 17 mwezi wa 4 tukaambiwa tusubiri, kwani tunatakiwa kuhojiwa tena. Shahidi wa kificho, kweli. Mheshimiwa Lissu, kwa nini walikuambia wakuhoji mara nyingine tena? Shahidi wa kificho, sijui. Mheshimiwa Lissu, walikuambia na kuhoji kwa ajili ya kesi hii ya kwangu? Shahidi wa kificho, hapana, hukuniambia. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo maelezo yako yalitokana na mahojiano na polisi? Shahidi, ndio. Mheshimiwa Lissu, umekujaje mahakamani leo? Shahidi, kwa miguu. Mheshimiwa Lissu, toka Kilanyi? Shahidi wa kificho, kwa basi. Mheshimiwa Lissu, nani alikupa nauli? Shahidi wa kificho, mwanamke wangu. Mheshimiwa Lissu, nani aliyekuweka mjini hapa? Shahidi wa kificho, mwanamke wangu. Mheshimiwa Lissu, je, tangu ulipoandika maelezo yako polisi tarehe 17 mwezi wa 4 mmekuwa mnawasiliana na mapolisi? Shahidi wa kificho, hatujawahi kuwasiliana tena.